Lazima tumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unashangaa shangaa, mbona Faith Victory wanachukua muda mrefu kumsifu, ndicho tunachofuata hapa namba moja. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapokuja kanisani tuna mambo mawili muhimu sana tunayokuja kufanya. Mawili tu tunayokuja kumfanyia Mungu. Mengine yote tunafanyiana sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mawili tunayokuja kumfanyia Mungu mbele ya madhabahu yake takatifu, mahali ambapo Mungu hushuka na kuzungumza na watu wake. Haleluya. Jambo la kwanza ni kumsifu na kumwabudu. Haleluya. Haleluya. Kumsifu na kumwabudu. Sema kumsifu na kumwabudu. Sema kumsifu na kumwabudu. Hilo ndilo la kwanza tunalokuja kumfanyia Mungu. Haleluya. Linalotuleta kwenye madhabahu yake mahali hapa. Haleluya. Tukaacha kazi, tukaacha vingine vyote, tukaja hapa ni kwa sababu ya kumsifu na kumwabudu. Hilo tunamfanyia yeye peke yake. Haleluya. Mwambie jirani yako, ukiona ninamsifu Bwana usishangae shangae, wewe niache tu. Na ukitaka uwe na amani unifate ninapomsifu Mungu. Mshangilie Bwana Yesu.
Niwe Mungu wetu, niwe Baba. Ongeza makofi tena ya juu namna hiyo kwa ajili ya Bwana. Kama unaweza piga vigelegele kwa Yesu.
Hata ukiniona ninashangilia na rukaruka na kamguu kamoja, wewe usishangae, na wewe tafuta design yako. Haleluya, haleluya. Huwezi kujua wiki hii mguu ulikuwa unauma, lakini nilivyogusa kanisa umepona. Ndio maana unaona nashangilia na rukaruka namna hii, kwa sababu Bwana ameniponya. Haleluya, mshangilie Bwana Yesu. Maana hilo ni jambo la kwanza tunalokuja kumfanyia Mungu wetu. Kwa hiyo usije wenzio wakati wanasifu umekaa kama bwana mkubwa na yule naye anasifu, yule naye anaruka na kamguu kamoja kamoja, utafikiri jogoo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie ndugu, uwe na amani na mimi. Huwezi kujua kwa nini ninaruka na kamguu kamoja. Ni ushuhuda mbele za Bwana. Haleluya, haleluya.